Maisha ya ujane yana changamoto si haba, hasa kwa familia nyingi zinazoishi katika hali ya uchochole mashinani. Wajane zaidi ya 300 kutoka wadi ya Marungu eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta walikongamana kuhamasishwa kuhusu haki zao kupitia mashirika ya kuwatetea wajane. Kulingana na shirika la takwimu za watu nchini, kaunti ya Taita Taveta ina wajane zaidi ya 12,000.
Miriam Kasumani, mjane kutoka eneo la Miasenyi, kaunti ya Taita Taveta, anasema tangu mumewe afariki miaka 9 iliyopita, mzigo wa kuwalea wanawe wanne bila msaada wa aina yoyote umekuwa changamoto kubwa. Kadhalika ana wasiwasi kuwa huenda mienendo ya wanawe sasa ikapotoka, kwani imekuwa vigumu kukidhi mahitaji yao au hata kuwalipia karo.
Bwanangu ameniwacha mwaka wa 2011 mwezi wa 6, na nimewachia watoto ambao ninawafundisha. Nilikuwa nina watoto wanne na niwajaribu kuwasomesha, ambayo wamejipitisha naona kama ni wawili, lakini wengine wamekataa kwa shauri ya ulevi ya mkokaa. Sasa ninaomba, nataka usaidishi. Tuangalie jamii yetu kama tutainuaje katika watoto wetu ambao tunawakuza.
Ndio hali iliyowachochea viongozi kutoka eneo la Taita Taveta wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Marungu Paul Waweru kushirikiana na mashirika ya kutetea haki za wajane katika jamii ili kutoa uhamasisho kwa wajane kuhusu haki zao na mbinu za kujikimu maishani.
Ni vizuri wakati tunawaelimisha wajue ni wapi watapeleka malalamiko yao na ni wapi wanaweza pata haki zao. Wengi ni wanabiashara, utakuta wakati mzee alipofariki, wengine walipokonywa mashamba, wengine hata mali zile walikuwa wametafuta na bwana zao waliweza hata kupokonywa.
Na pia mama mara nyingi anasemekana kwamba yeye ndiye ameua mume wake. Kwa hivyo tunapata kina mama wajane wanapitia mambo mengi, ni changamoto nyingi sana.
Aidha, mkewe gavana wa Taita Taveta Stella Samboja ametoa wito kwa wajane wajiunge katika makundi ili wapate fedha za kujiendeleza kibiashara.
MCA wenyu hapa amenifungulia mlango, nitawasukuma kabisa, nitakuwa narudi hapa, mnionyeshe miradi, mniite kwa mradi fulani, tuko na kuku hapa, tumeshindwa kuzitafutia chakula, tunahitaji 50,000. Hiyo ninakuja, tunasukuma. Kikundi ingine iko na shida gani, mnaniita, tunasukuma pia.
Wajane hao wameitaka serikali kuu na ya kaunti pia kufika mashinani mara kwa mara ili wafahamu changamoto zao.
Watoto wameathirika, ameshindwa, watawasaidia na nini na kazi hakuna. Serikali iangalie wajane, wapatie kitu kidogo ambacho cha kuwasaidia, ambapo waangalie hawa watoto.
Kwa sasa kundi hilo la wajane wana matumaini kuwa hamasisho hilo litakuwa mwamko mpya kwao kujikuza katika jamii. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka wadi ya Marungu, kaunti ya Taita Taveta.